ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi katika iman, tukienda haraka haraka tunakwenda katika upande wa albid'u ba'da dafni almayyit. Hizi ni bid'a baada ya kumzika maiti. Sasa tumeona wakati tunamzika maiti, sasa tunakwenda baada ya kuwa tumemaliza kumzika yule maiti. Bid'a ya kwanza kabisa, wad'u aljaridi, kuweka kumbi. Kumbi ya jamaa ni wafahamishe, kule Kosti minazi imejaa sana, kila mmoja anafahamu nazi na ule mti wake ambao ni mnazi anaufahamu. Ule mnazi kuna kitu kinaitwa kuti, lile ambalo ni refu lile kuti. Sasa huku upande wa kushikia ule mnazi kuna sehemu ambayo haina yale majani au yale makuti. Ile sehemu inaitwa kumbi. Na upande wa wenzetu kule makumbi wanayapata kwa kupitia mitende, kwa sababu ile mitende inafanana sana na minazi. Sasa bid'a ambayo kwamba iliyokwenda zushwa leo, watu wanakwenda kuyaeka makumbi haya katika upande wa makaburi. Wa huwa ma ashbaha min al-afru'i al-khadra, kumbi inafanana kutokamana na yale matawi ya miti ambayo yapo rangi ya kijani. Tuelewana vizuri hapo eh? Wakati watu wamemaliza kuzika, sio? Kabla hawajamwagia maji, tayari kuna vitu vinaitishwa pale. Kinachoitishwa ni kipi ya jamaa? Leteni miti, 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 miti. Watu wanakwenda vamia miti ya watu, wanakata yale matawi ya miti, sio? Kisha alafu wanakuja kukita kwenye nini? Kaburi. Pembe ngapi? Pembe nne. Nieleweni Kiswahili ya jamaa, msije mkasema bwana anazua dini. Sijazua, haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mkitaka kuyaamini haya tutaona kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ukitaka kujifunza kwa kuona, waulize wale ambao waliosafiri kwenda kwenye haji au umra, wakatembelea yale makaburi sehemu ya Bakii. Ushakwenda Bakii ukakuta hata kaburi moja tu limekitwa mti? Hakuna. Waulizeni waliokwenda haji. Lakini leo sisi ya sehemu za Afrika huku, watu wanapomaliza kuzika tu miti, shekh, miti inakuja inakitwa kwenye pembe nne za kaburi kama lile. Ndo anasema wa huwa ma ashbaha min al-afru'i al-khadra, kumbi inafanana kutokamana na matawi ya mti ambayo kwamba yako rangi ya kibichi, inda kuburi la amwat, yanawekwa kwenye kaburi lile la maiti kama wale, kama yafaluhu kathiru minan nasi al'an, kama wanavyofanya wengi miongoni mwa watu leo. Hatuyafanya, tuyafanya Sheikh. Lianna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume rehma na amani zimshukie yeye, lamma marra ala qabraini, pindi alipopita kwenye makaburi mawili, qala, Mtume alisema, innahuma yu'adhabani, hakika hawa wawili wanaadhibiwa hawa. Hapo anayasema akiwa na masahaba zake. Wama yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi kwa kupitia madhambi makubwa. Amma ahaduhuma, ama mmoja katika wawili hawa wanaoadhibiwa, fakana yamshi baina nnasi bin namima, alikuwa tatizo lake akitembea baina ya watu na habari za umbea. Umbea jamani, ni sifa moja mbaya Sheikh, na adhabu yake inaanzia kwenye kaburi kabla hujakutana na Allah. Umbea ni kupeleka maneno ya ufitinishaji. Shekhe bwana, nimekaa pale na Shekhe Isa, wallahi yule bwana kumbe hakupendi kabisa shekhe. Alikuwa ananizungumzia kuhusu wewe maneno mabaya sana eh? Sitaki kukwambia ukafa hapa kabisa, lakini ishi ukijua Shekhe Isa ni mtu mbaya sana kwako. Subhanallah.
Sasa baada ya wewe kuambiwa haya maneno moja kwa moja, Sheikh Isa utamfikiria vipi? Kumbe bwana ni mshenzi namna hii. Mimi naona ni imamu mstaarabu, kumbe ni mshenzi, hana maana yoyote. Anawezaje kukaa na kunisengenya na kunizungumzia mimi? Mimi nimemkosea nini mimi? Dakika mbili watu wakija wakikutana, ngumi zimekunjwa, imamu na maamuma wake. Kisa na mkasa ni habari za umbea, zikija zikifuatiliwa hakuna ukweli ndani ya habari kama zile. Sasa mtu mwenye sifa ya aina hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kwenye kaburi akawaambia masahaba zake ya kwamba huyu anaadhibiwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya habari ya usabasi na umbea tu basi. Wa amma al-akhar, ama mtu mwingine, fakana la yastabri'u min al-bawli, wa fi riwaya la yastatiru min al-bawli, alikuwa hajisafishi vyema kutokamana na mkojo wake. Leo kuna baadhi ya watu shekhe hawataki kujua. Mtu anaingia chooni kaekewa maji pengine, lakini akienda pale atakojoa kusimama au atakojoa katika njia ya kujipaka mikojo, kisha akitoka anatawadha, yadkhulu almasjida wa yusalli. Na swala yako inakuwa haifai kwa sababu wewe mwenyewe kwanza ushajitia najisi, pili mavazi uliyoyavaa umeyatia najisi. Sasa watu wa aina hii wanaadhibiwa kwanza kwenye kaburi. Baada ya Mtume kuyasema maneno haya kuwaambia maswahaba zake, thumma daa bijaridatin ratbatin, ndipo akaitisha kumbi ambalo kwamba ni bichi, yani sawa sawa tuseme akaitisha mti ambao kwamba ni mbichi. Fashaqaha binisfaini, lile kumbi akalichana vipande viwili. Thumma jaala ala kulli qabri nisfan, kisha akaweka kwenye kila kaburi moja kipande kimoja. Waqala, na akasema, asa an yukhaffifa anhuma, huenda Mwenyezi Mungu akawafanyia wepesi kutokamana na wawili hawa, maadama ratbataini, maadamu haya makumbi au miti miwili hii bado iko mibichi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweka makumbi haya mawili au hii miti miwili kwenye kila kaburi akaweka mti mmoja, lengo lake Allah subhanahu wa ta'ala ili awafanyie wepesi kutokamana na adhabu ile. Swali utaniuliza, basi ikiwa Mtume alikuwa na lengo hilo, mbona na sisi tusiwafanyie maiti zetu? Huenda Allah akafanya nini? Akawafanyia wepesi wale maiti zetu. Aliyekupa ruhusa hiyo ni mtume wako gani? Mtume aliweka moja moja, si tunaweka mangapi? Manne, Sheikh. Kichwani mawili, miguuni mawili. Si tumesoma sana kuliko Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutaangalia maulama wanasemaje. Wanasema hadha alhadithu sahih, hadithi hii bwana ni sahihi, la khilafa fihi, haina khilafu ndani yake. Walakinahu sallallahu alayhi wasallam, na lakini Mtume rehma na amani zimshukie yeye, lam yaf'al dhalika, hakulifanya jambo hilo, ma ghairihima, kinyume na wawili hao. Mtume jambo hili alilifanya kwa watu wawili hao tu basi, lakini baada ya hapo Mtume hajawahi kuweka kumbi au kuweka mti kwa maiti yoyote ambaye alimzika. Mwanielewa Kiswahili lakini hapo? Fahadha khasun linnabii sallallahu alayhi wasallam, jambo hili lilikuwa ni maalum special kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bilqabraini, kwenye yale makaburi mawili. Walaisa lilmuslimina, wala haiwi sheria kwa Waislamu an yahuthu shay'an, kufanya kitu au kuwa na hamu na pupa ya kitu, min alqurbati lam yashra'ahu Allahu azza wa jalla, kutokamana na kufanya mambo ambayo ya kujiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo Mtume wala Mwenyezi Mungu hakuyasema ndani ya kitabu chake wala hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi katika imani, kuna mambo mengi ambayo tunayafanya kinyume na sheria, na hili ni jambo ambalo tunalifanya kinyume na sheria. Hili jambo ukimwambia mtu, wallahi anaona ni jambo ambalo umemkataza la maana sana, kumbe ni jambo ambalo kwamba litampeleka pabaya.
Leo chukua mfano tu, itabidi nikomee hapa kulingana na wakati, bado zipo, tutaendelea Ijumaa ijayo inshallah. Tuchukue jambo moja tu. Leo swalati subhi kuna rakaa mbili, sawa eh? Swalati subhi rakaa ni mbili. Siku hiyo mwenzetu ukaja, imani imekupanda kweli kweli, ukasema badala ya kuswali rakaa mbili leo acha ni swali rakaa ngapi? Nne. Swali liko hapa, kile kitendo unachokifanya ni kibaya? Kiupande wa kimtazamo wa kawaida si kitendo kibaya, sio? Imani imekupanda leo nazidisha ibada. Lakini swali liko hapa, hiyo ibada ya rakaa nne swalati subhi umeirithi kwa mtume wako gani? Ili iwe sheria sasa, umeirithi kwa mtume wako gani? Sasa ukiangalia haya mambo ambayo leo tunayafanya kinyume na sheria, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi aliyafanya kwa hikma, kwa watu maalum. Kama mfano wa hili, alipita akiwa na masahaba zake pale pale, akasimama tu akasema hawa wanaadhibiwa, lakini hawaadhibiwi kwa madhambi makubwa. Huyu mmoja alikuwa akitembea na habari za umbea na usabasi, na huyu wa pili naye alikuwa hajihifadhi vyema, yani hajistiri vyema, hajisafishi vyema pindi anapokojoa, anapokwenda haja ndogo. Kisha Mtume akachukua kumbi akalipasua vibale viwili au vipande viwili, akachukua cha kwanza akakiweka kwenye kaburi moja, akachukua cha pili akaweka kwenye kaburi jingine. Kisha akawaambia masahaba, huenda Mwenyezi Mungu akawafanyia wepesi kwa kupitia makumbi haya mabichi kabla hayajakauka, kwa kupitia adhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa tuangalie, baada ya Mtume kulifanya hili, alilifanya kwa sahaba mwingine? Hakuna hadithi inayothibitisha ya kwamba Mtume alilifanya kwa sahaba mwingine. Sasa na wewe utakuwa na dalili gani ya kwamba inafaa kuwafanyia maiti wetu? Haya ni masala ya bid'a. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu akitujalia, hutuba inayofuata tutakuja kuanzia talqinul mayiti, kumlakinia yule maiti. Hiyo ni baada dafni, baada ya kuwa ashazikwa. Kuna baadhi ya watu wanamfundisha majibu ya kujibu yule maiti wakati atatembelewa na wale malaika wawili. Watakapokuuliza hivi sema hivi, watakapokuuliza sema hivi. Tutakuja kuona jambo hili linafaa ama halifai. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salat.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.